Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya maboresho yatakayoleta mageuzi makubwa ya kiutendaji katika vyombo vyote vya habari vinavyomilikiwa na chama hicho kwa kununua vitendea kazi vya kisasa vinavyoendana na kasi ya utoaji wa habari kwa umma pamoja na kujenga jengo litakalohudumia vyombo hivyo.
Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama hicho NEC, Itikadi na Uenezi, Comrade Shaka Hamdu Shaka amesema hayo alipokutana na watendaji wa vyombo vyote vinavyomilikiwa na chama hicho jijini Dar es Salaam, akibainisha mkakati wa chama ni kuhakikisha vyombo hivyo vya habari vinaacha alama yenye taswira ya kuchochea mabadiliko ya kiutendaji ili kufanya kazi katika mazingira yanayoendana na kasi ya utoaji wa habari kwa jamii.
Na dhamira yetu tunakwenda kuwashawishi viongozi wetu, tunataka by January, tunakwenda mwaka mpya, tumwalike mwenyekiti aende akazindue hilo jengo. Lazima tuweke malengo, wala hatufikirii 2030, huko ni mbali. Sisi tunataka by January 2023. Tunafanya haya kwa sababu mwenyekiti anayo dhamira. Kitendo cha kutoa kauli kwamba watu wanafikiria hivi vyombo kimetupa hamasa na kimetupa ari ya kuona kwamba kumbe mwenyekiti ana dhamira na anatamani kuona mageuzi anayafanya ndani ya kipindi cha uongozi. Pia mimi niwape matumaini, mmevumilia mno, vumilieni. Tulikotoka ni kuzuri, tulipo ni kuzuri zaidi, lakini matarajio ni makubwa na mazuri zaidi.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya watendaji wa vyombo hivyo, ambapo licha ya kupongeza hatua ya kiongozi huyo kuwatembelea, wamesema mchakato wa kujengwa jengo la kisasa itaamsha ari ya kufanya kazi kwa bidii, pia itatoa nafasi kwa wananchi wanaohitaji huduma ya vyombo hivyo kuzipata katika jengo moja.
Tumelipokea kwa furaha sana kwa sababu vyombo vya habari vya chama, alafu chama chenyewe ni chama tawala, ni lazima vionekana kweli hivi ni vyombo vya habari vya chama. Tuwe na jengo ambalo watumishi wote watakuwa wanafanya kazi katika eneo hilo. Kwa kweli itaamsha ari kwa watendaji, kwa sababu kwanza, kama ulivyoambiwa, kwa majengo ambayo tuko nayo sasa hivi sio ya kwetu na gharama zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ukiwa na jengo lako, gharama za uendeshaji kidogo zitapungua, kwa sababu sasa hivi tunafikiria kodi, tunafikiria kodi ya majengo, tunafikiria mishahara. Kwa hiyo tukiwa hatuko kwenye gharama ya majengo, hilo litatusaidia. Lakini pia katika majengo hayo pia tutakuwa na mitambo yetu ya uchapishaji wa magazeti, tutakuwa na mitambo yetu ya kurusha matangazo kwenye TV na radio. Hilo litakuwa ni jambo zuri sana.
Nimeyapokea vizuri sana na yamekuja wakati mwafaka, kwa sababu kama wewe ambavyo unafahamu pale tulipo sasa hivi tukilingana na tulikotoka kuna upungufu mwingi sana. Tukianzia kwenye chumba cha habari kuna matatizo yake, watu hawana sehemu za kubadilishia nguo na vitu kama hivyo. Lakini tukija kwenye upande wa studio zilijengwa, lile jengo lilikuwa ni jengo la kawaida, ilibidi tubadilishe mazingira liwe ni studio. Studio zina ujenzi wake. Kwa hiyo tunatumaini kwa kuwa sasa tunakwenda kujenga jengo kwa ajili ya utangazaji, vigezo vyote, taratibu zote za kujenga studio zitafuatwa na hivyo itaongeza sana ufanisi katika utendaji wa studio zetu.
Kauli ya mwenezi tumeipokea kwa furaha, tumeipokea kwa faraja, kwa sababu ni kweli ni aibu kwa vyombo vya chama kikubwa kama hiki kukaa kwenye majengo ya kupanga. Kwa hiyo ni kauli yenye faraja na kiukweli tunakwenda kuitendea haki na itapunguza gharama za uendeshaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia kodi inayolipwa kwa taasisi zote za chama hizi za vyombo vya habari ni kubwa.
Katika kuhakikisha mchakato huo unakwenda kwa haraka, Comrade Shaka ameteua timu ya watu wachache watakaotoa mapendekezo ya maeneo halisi yanayopaswa kujengwa jengo hilo. Kutoka Dar es Salaam, Josephine Maxime, Channel 10.